ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Inshallah, semeni inshallah, inshallah biidhnillah. Basi nikasikia sauti inasema, irfa'u sutur inna lahu fina wadia, nyanyueni pazia. Malik anasema huyo mtu ana amana yake kwetu, na amana hiyo, yule bwana alikuwa amefiwa na mtoto wake mdogo, ndio amana yenyewe. Iliponyanyuliwa ile pazia hivi pap, si akamuona mwanawe. Alipomuona mwanawe anaota kwenye ndoto, akamuuliza, ya bunayya ay hadha almakan, mwanangu hapa ni wapi? Mtoto akamwambia, ya abati inna hadhihi aljanna, hapa ni janna baba yangu. Ehe, uko nyuma huko nimekuta nilikuwa nafukuzwa na joka karibu lini mali zilie mbali, ni vipi? Mtoto anamwambia baba yake kwenye ndoto, ya abati hadha amaluka sayyi kadat an tuhlikuk, baba hayo ni madhambi yako yalikuwa yako karibu ya kuangamize. Akasema, ya bunayya wama hadha sheikh, na vipi yule mzee ambaye niliyomuomba msaada? Akasema, ya abati hadha amaluka salih dhaaftaha hatta mastata'at an yunqidhuk, hayo huyo mzee ndiyo mema yako, yani mema yako umeyafanya ni machache kuliko mabaya yako. Akamwambia, baba yangu, huoni ulipomuomba akusaidia alisema yeye ni dhaifu na joka ni kubwa. Lile joka ndiyo mabaya yako, umeyafanya mengi mpaka yalikuwa yako karibu ya kuangamize. Na huyo mzee dhaifu ndiyo mema yako, umeyafanya machache. Eti ndugu zangu, mnataka ni ya, ndugu zangu wapendwa, Waislamu wenzangu, hivi tunataka Mungu atupe nini? Watatajalla rahmatullah fi mujazat alibad alhasanatu bi'ashri amthaliha wa sayyi'atin bisayyi. Unataka nini kuliko ofa hiyo? Yaani inaonekana wazi rehema ya Mwenyezi Mungu katika mfumo wa malipo anavyowalipa waja. Yaani jema moja unaandikiwa 10, kosa moja unaandikiwa dhambi moja. Eti ndugu zangu, 10 kutoa moja inabaki ngapi? Kweli ufike siku ya Kiyama, Ibn Abbas anasema halaka man ghalabat ahaduhu asharatu. Kweli uende ukafike mbele ya Mungu siku ya Kiyama, yale aliyokuandikia Mungu moja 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 moja, yale yani madhambi yamekuwa ni mengi kuliko yale ulioandikiwa 10 10 10 10 10. Halaka Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma anasema halaka man ghalabat ahaduhu asharatuhu, ameangamia mtu ambaye moja moja zake zimekuwa nyingi kuliko kumi kumi zake. Ndugu zangu, Malik bin Dinari akamwambia yule mwanawe, mnafanya nini hapa peponi? Akasema, baba, tunasoma Qur'ani. Je, unaweza kunisomea Qur'ani? Akasema naam. Mtoto akasoma aya, akasoma hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala minal haqq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Akaamka, akazinduka. Aya hiyo aliyosoma yule mtoto wake Maliki kule, ina maana Alam yani lilladhina amanu, je, haujafika tu muda wa watu waliomwamini Mwenyezi Mungu, antasha qulubuhum lidhikrillah, ziweze kunyenyekea nyoyo zao kwa kumkumbuka Allah. Wama nazala min alhaq, na katika yale yaliyoteremka katika haki, yani Qur'ani, na wala wasiwe kama wale waliopewa kitabu kabla yao, watu wa Nabii Isa ambao waliopewa Injili. Kwa kuondoka Nabii Isa muda mrefu, baadhi yao ikawa nyoyo zao zimekuwa ngumu na wengi wakawa ni waovu. Anasema Malik, nikastuka, na tangu siku ile nilipitisha azimio, nikaichukia pombe kuliko maelezo, kiasi nilichukua hata zile glasi nilizozinywea nikaenda kuzivunja. Akaenda kwenye njia. Ngoja niwapeni miongoni mwa njia ya jinsi alivyokuwa anaipa mawaidha nafsi yake. Siku moja alikwenda kaburini. Alikwenda kaburini Malik bin Dinar kwenda kuipa mawaidha nafsi yake. Alipofika anasema mwenyewe, ataitu alqubura fanadaituha fa aina almu'azzam wa aina almuhtaqar wa aina almudillu bisultanihi wa aina almuzakka idha maftakhar fanuditu asma' sautan tafanu jami'an fama mukhbirun wa matu jami'an wa mata alkhabar faya sa'ilin an unasin madaw ama laka fima tara mu'tabar.
Wazee tuamshane, tuamshane, tusilale. Tuamshane, amshe mwenzako kwa mahaba bana.
Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Usione tunazungumza hivyo, tunathamini uwepo wenu. Mmetoka mbali na mmeacha kila kitu, lazima tufikishiane ujumbe huu. Mnasemaje ndugu zangu, mko tayari? Haki ya Mungu, asbaha al-insan khalilun lishaitan, mwanadamu kawa ni kipenzi cha shetani. We uoni bwana kama pana mechi? Niambieni tu kweli, kuna mtu namwona analala pale uwanja wa Amani au pale, watu wanampenda shetani hivyo, nyi hamumpendi Rahmani? Basi alikwenda kuipa mawaidha nafsi yake huyu bwana pale makaburini. Anasema ataitu alqubura fanadaituha fa aina almu'azzamu wa aina almuhtaqar wa aina almuhtaqar. Nilikwenda nikayanadia makaburi, yuko wapi mheshimiwa na yuko wapi mnyonge? Ukienda kaburini pale si wamelala wote kimya? Naam. Kuna yoyote anasema pale? Tajiri, maskini, mfalme, wote kimya. Wa aina almu'azzam wa aina almuhtaqar wa aina almudillu bisultani, na yuko wapi ambaye anajivuna kwa ufalme wake? Hata mwanadini, hata mfanye ibada, na yeye wote wamenyamaza pale kimya jamani. Akaambiwa tafanu jami'an fama mukhbirun, wamekwisha wote, hakuna anayeweza kutoa habari. Wamatu jami'an wamata alkhabar, na wamekufa wote na habari yao imekwisha. Fayasa ile an unasi madha, ewe mwenye kuuliza juu ya watu ambao waliokwisha pita, amalaka fima tara mu'tabar, je wewe hupati ibra? Eti ndugu zangu nawauliza, mliwahi kuona siku yoyote wale waliokwenda kabrini wanahamishwa kurudi magorofani? Naam. Fahal yuntakalu ahlu alqubur ila alqusur am ahlu alqusur yantakiluna ila alqubur? Je, mliwahi kuona watu wa kaburini wanapelekwa maghorofani au watu wa maghorofani ndio wanapelekwa kaburini? Kwa hiyo kule ndio site. Kwa hiyo watu bora ni wale ambao Wamejitengenezea maisha yao hapa duniani kwa maslahi ya maisha, na wametengeneza vitu vya kuondoka navyo kaburini. Vitu vya kuondoka navyo, yaani vitega uchumi na vitega thawabu. Vitega uchumi na vitega nini? Vile vya uchumi vinabaki huko duniani, vile vitega thawabu ndivyo wanavyokwenda navyo wapi? Akhera. Tena baba yangu, jitengenezee baba. Kwani wewe hichi kizazi unakionaje? Kizazi hichi cha kwetu wewe unakionaje? Qadim ma malakta wa anta hayu, yatangulize baba yangu unaoyamiliki mama yangu. Usifikiri kuna yoyote ambaye atakufanyia ukiondoka. Tengeneza amali zako kabisa. Kuna baba mmoja alikufa akaacha nyumba sita na watoto wake ni sita. Katika watoto wale akatoka mmoja akasema, mnaonaje katika hizi nyumba moja tukiiuza thamani yake tumjengee marehemu baba yetu wakfu wa msikiti. Yule mdogo kwanza ndo akaanza kupinga. Ani brother, aweza kuambia mimi hela yangu hakuna. Kwani yeye dingi mwenyewe alikuwa hayaoni? Anasema hela yake kaka. Ile wewe uliopigania mpaka ukapata vidonda vya tumbo, hawako tayari ujengewe wakfu. Kuna mmoja yeye alikufa, mirathi yake ikagawiwa kwa watoto wake. Bwana mmoja mzee wetu pale Tabora, mzee Maharuki, anasema Amir Lulu, tuliwaendea wale watoto tukawaambia, si mmegawana mirathi ya marehemu baba yenu? Hebu fikiri, yani wanabembelezwa juu ya hela ulioiacha wewe. Mfanyieni ihsani marehemu baba yenu. Baba yenu alikuwa na uwezo lakini hakujaliwa kuhiji, na ihsani yenyewe fanyeni hivi, kila mmoja katika ile hela ambayo aliyoipata mtoe fungu kidogo kidogo kidogo, liunganishwe lile fungu, akahijiwe nani? Marehemu nani? Baba yetu. Yani wanabembelezwa. Yani hela uliacha wewe iko mikononi mwao, sasa wanabembelezwa. Kwani unadhani walikubali? Walikataa kistaili tu, inshallah inshallah, inshallah. Qadim ma malakta wa anta hayyun, yatanguliza unaoyamiliki. Si unaona huu wakfu sali ya amiri wetu, amiri Alhamisi na amiri wetu wakati wanasema bwana aliyeiacha ni nani? Bwana Abdullahi aliacha, ameweka kitega thawabu chake. Sasa unafikiri kama ingekuwa hajatoa kabla hajafa, kingebaki miongoni mwa kizazi kikipiga hesabu ya hela kitakwenda kwenye mambo ya nani? Tena ukitoa toa kabla hujafa, anasema brother, unajua ani dingi alisema hivyo kwa sababu alikuwa kazidiwa homa. Yaani eneo hot cake bwana, unaitoaje fi sabilillah? Je, tuko tayari kusimama kwenye ile njia? Semeni inshallah. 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 Baada ya kusema hayo, tutasoma wasilatu Shafi. Kila mmoja apitishe nia ya jambo analoomba kwa Mungu. Inshallah. Kwa dakika chache kila mmoja apitishe. Mama zangu kwa mama zangu, kila mmoja apitishe nia. Wako walioharibikiwa na watoto. Yaani hivi wewe unadhani akiamgumi jambo hilo linaniuma ile kwamba mtoto maskini mpaka anaitwa panyarodi. Haya leo panyarodi, kesho akiwa wenzetu waliokuwepo hapa kabla yetu na wale watu wa Firauni waliotenda mabaya walipoangamizwa, Mungu anasema kamtaraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim. Kamtaraku, waliacha vitu vingapi duniani? Min jannatin, waliacha mabustani, Wa zuru'in, na mashamba, wa maqamin karim, na makazi yaliyo mazuri. Walipokwenda akhera, Mungu anasema fama bakat alaihim samau wal ardh, hazikuwalilia mbingu wala ardhi. Aliulizwa Alimamu Ali kwamba hali samai wal ardhi tabkian, hivi mbingu na ardhi inaweza kumlilia mtu? Akasema kwamba mwanadamu aliye mwema huko mbinguni ana amali zake zimeandikwa, na hapa duniani anapotenda mwanadamu, hii ardhi inaandika. Hii ardhi unayoiona kama ni ardhi imekufa, hii ni ardhi hai. Hebu tusomeni pamoja idha zulzilatil ardhu. Tusomeni kwa pamoja mabwana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Hapo hapo hapo, yaumaidhin, yaumaidhin, yaumaidhin. Hii ardhi unaiona hii kama ni ardhi maiti, hii ni ardhi hai, ina rekodi kila mambo ambayo mwanadamu ambayo anayafanya. Siku moja Bwana Mtume aliposoma hii sura, alipofika kwenye hii neno kwamba yaumaidhin tuhadithu, siku hiyo ardhi itahadithia habari zake, akawauliza masahaba, atadruna ma akhbaruha, mnajua ni nini habari zake? Wakasema Mungu na mtume ndio anayejua. Wakasema antatahaddatha bikulli ma amila al-insanu ala dhahriha, taqulu amila kadha fi yaumin kadha wa kadha. Yani ardhi inatoa data. Hata wewe umekuja hapa, si tuko Kianga hapa, ardhi itakutolea ushahidi siku ya Kiyama kwamba ulikuja Kianga kwa sababu ya kutaka radhi za Allah. Mungu atupe radhi zake. Watu wa Firauni hawakuwa wanajema lolote ardhini ambalo la kuliliwa. Yani mwanadamu akifa hata ardhi inasikitika kwa sababu alikuwa ni mwema katika ardhi. Na kule mbinguni mahala zinapoandikwa amali zake, siku hiyo akifa, sambua idha mata al-insanu inqata. Wale malaika waliokuwa wanaandika amali zake siku hiyo wanakata, wanauliza huyu vipi leo, mbona haijaja? Abasema innahu mat. Malaika wale wanaoandika mema yake wanasikitika. Ndiyo maana ya mbingu kulia. Hawa watu wa Firauni inaambiwa fama bakat alaihim samau wal ardhi, haikuwalilia mbingu wala ardhi. Hawakuwa wana mema yoyote ardhini ambayo kwa kufa kwao wao yawe yamekosekana. Na kule mbinguni hawakuwa wana mema ambayo yaliyokuwa yanaandikwa. Kwa hivyo walipokufa, fama bakat alaihim samau wal ardhi, haikuwalilia mbingu wala ardhi. Ndugu zangu wapendwa, Alhabib Said Ali Badawi wa Lamu, Mungu ambariki mzee yule, alisema laqad nudina nahwa arrahilu waqad istawa al-isra'u wal-ibta'u bal laqad faza al-musri'una fi waqtin kathrat fiha fitnatun wa bala'u. Tumekwisha itwa kuyaelekea mauti. Waqad istawa al-isra'u wal-ibta'u, ni sawasawa baina ya wale waliokwenda haraka na wale wanaosubiria kuondoka. Shekhe yule mzee yule Alhabib Said Ali Badawi Jamalul Lail akasema bal laqad faza almusri'una. Kama mtu anaweza kufaulu kwenda akhera, Akiwa ana vigezo vyote vya kupata radhi za Mola wake, hakika wamefaulu hao. Nauliza, je, sisi tumeshaondoka hapa duniani? Je, tumekwisha maliza kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Na ukitaka kulijua ndugu yangu jambo hilo, ile wala tamutunna illa wa antum muslimun, ukitaka kulijua jambo hilo kama ni gumu, kwa mfano mara ngapi wewe, hebu leta tu kwenye kumbukumbu zako, ni wangapi umewahi kuwashuhudia wakiwa wanaitamka shahada live kabla ya kuondoka duniani? Si mmeshuhudia watu wengi wanakufa? Hebu niambie, ni wangapi unaowakumbuka katika rekodi yako kwamba alhamdulillah nilikuwa nimehudhuria katika siku fulani anaondoka, alhamdulillah aliitamka shahada isiyokuwa na chenga, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na anaondoka kuelekea akhira. Ukilitaka kulijua mabwana jambo hilo kwamba ni jambo gumu, angalia watu watukufu. Karimun ibn Karim ibn Karim, Nabiyun ibn Nabii, Yusuf alayhi salatu wassalam, bwana ambaye Allah amemwita kwamba innahu min ibadina almukhlasin, hakika yeye ni katika waja wetu waliotakaswa. Yeye ni katika waja wetu walio anasemaje? Rabbi kad ataitani min almulk wa 'allamtani min ta'wil alahadith fatira as-samawati wal ardi anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Karim ibn Karim, Nabiyun ibn Nabii, bado anaomba Allah tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Itakuwa mimi na wewe. Mja aliyetakaswa anamwambia Rabu wake, Mola wangu umenipa katika ufalme, umenifundisha maana ya ndoto. Ewe muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiwe mlinzi wangu katika dunia na katika akhira. Tawafani muslima, Mola wangu nakuomba unifishe nikiwa Muislamu. Aliyetakaswa anaomba afishwe akiwa Muislamu. Je, mimi na wewe ambao hatujatakaswa inabidi tubembeleze vipi kwa Allah? Sio tu, hebu mwangalie mwingine, Karim ibn Karim, Nabiyun ibn Nabii, Suleiman mwana wa Daud, bwana ambaye Mungu anamsifu kwamba wawahabna lidauda Suleiman ni'ma al-abd innahu awwab, na tulimpa Daudi mwana aitwaye Suleiman, ni'ma al-abd, mja bora. Mungu nasi atujalie katika waja bora, eh? Semeni amina. Ni'ma al-abd. Unajua bwana huyu, hebu fikiri, mtu anakuwa ni maarufu mpaka wadudu chungu anajua jina lake. La yahtimannakum Suleiman. We hata mbwa wako hakujui. Mtu anajulikana mpaka wadudu chungu anaambiana, jamani, ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum, kwa jina bwana. Wadudu chungu wanataja jina lake. Hii dini ndugu zangu wapendwa, niwaambieni, dini hii ina daraja. Dini hii ina nini? Lakini daraja atapewa nani? Na sie tumesharidhika. Radhina biadna din, tumeridhika kwa dini za viwango vya chini. Mwenye sala tano kesharidhika, mwenye Ijumaa kesharidhika, mwenye Ramadhani kesharidhika, hata anayekuja kusali sunnatul Eid. Ifikiri wewe Muislamu kabisa anakaa mwaka mzima anakuja kusali sunnatul Eid, na yeye anasema ni min ahli aljanna. Hivi hii jana ndugu zangu nyewe mnaionaje? Yaani hivi pepo, yani mimi wanaona watu wanapeana peana tu hii pepo, utadhani kama pepo ya mjomba wetu.
Ni pepo aliyotolewa baba yetu bifardi dhambin. Pepo tunaotaka kuingia ni pepo ambayo baba Adam ametolewa kwa kosa moja, kwa kosa pamoja na hadhi zote alizokuwa amepewa, kwamba wa idh qulna lilmalaikati isjudu wa allama. Jamani ndugu zangu, mbona jamani, kwani nyinyi si wapenzi wa hiki kitabu? Mbona kwenye mistari ya wanamuziki nikianza kusema tu bibi hapa hana jiko, sasa hivi hapa mtamalizia. Sasa nataka hizi aya tu tunazimalizia. Waallama, asante. Ya Adam iskun anta Yani hii ndio maana yake kwamba mnakifanyia kazi hichi kitabu, mmekihifadhi mabwana. Ndugu zangu, mtu anahifadhi majina wachezaji wa Man U wote, wachezaji wa Chelsea wote, wachezaji wa Yanga wote. Hata ukimuuliza Mayele kafunga goli ngapi anajua. Ila sasa ye Qur'ani, maneno matukufu, yeye ndo hajayahifadhi. Ndugu zangu, Karim ibn Karim, Suleiman mwana wa Daudi, mtume mwana wa mtume, unamsikiaje anapoomba kumuomba Mola wake? Anasema, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Karim ibn Karim, Nabiyun ibn Nabi, anasema wa adkhilni tena birahmatik, birahma la bitariqi alistihqaq. Wanastahiki baada ya kustahiki wanajiona hawajastahiki, ni wabora baada ya kuwa ni wabora wanajiona kwamba si wabora. Sisi ambaye tusiokuwa wabora tunajifikiriaje kwamba ni wabora? Nabii mtoto wa nabii, mtukufu mtoto wa mtukufu, anasema Mola wangu niwezeshe niweze kuzishukuru neema ulizoneemesha mimi na wazazi wangu, na niweze kutenda matendo ambayo unayoyaridhia. Wa adkhilni, Mola wangu naomba uniingize. Na wauliza ndugu zangu, mtu ambaye aliye ndani anaweza kubisha hodi? Naam, anaweza kubisha hodi mtu ambaye tayari yuko ndani? Anayebisha hodi manake anaona yuko wapi? Mola wangu naomba na mimi uniingize katika waja wako walio wema. Hivyo ndivyo mwendo waliokuwa nao hata salafu na salihin. Mola wangu, Suleiman mwana wa Daudi huyo, Mola wangu niwezeshe niweze kuzishukuru neema ulizoneemesha mimi na wazazi wangu, na niweze kutenda matendo unayoyaridhia, na uniingize kwa rehema zako na mimi katika waja wako walio wema. Baada ya kuwa wanaona hawajawa. Haya, msikie Imamu na Shafi'i siku ile ya maradhi ya mauti yake, mwanafunzi wake mpendwa Al-Muzaniyu anamwambia, kaifa asbahta ya imam, umeamkaje ewe imam? Wasikie watu wakubwa jamani, ndio mjue kwamba hii dini ina daraja na watu hawapandi daraja mpaka uone kwamba mimi bado, mpaka uone kwamba mimi bado. Hebu msikie Imamu Shafi alivyosema, asbahtu min ad-dunya rahilan walilikhwani mufariqan wa ila rabbi waridan wa lisui amali mulaqiya fama adri aruhi tasiru ila aljannati fauhanniha am tasiru ila an-nari fau'aziha walamma qasa qalbi wa daqat madhahibi ja'altu ar-rija minni nahwa afuka sullama ta'azzamani adh-dhanbi. Imamu, sisi siku hizi tukigombana tunarejea vitabu vyao.
Wapo kaburini bado wanatoa huduma ya dini kwa walio hai. Bwana, tusigombane, hebu tuangalie al-Ummu ya Imamu Shafi amesemaje. Wapo kaburini bado wanasema kwenye vitabu vyao. Wewe upo unausaidia nini Uislamu? Falamma qarantu bi'afwika rabbi kana afuka adhama, nimeamka leo mina dunya rahilan, nikiwa nasafiri kuitoka dunia. Walilikhwani mufariqan, nimeamka leo nikiwa naachana na ndugu. Walisui amali mulaqiya wa ila rabbi waridan, kituo changu ni kwa Mola wangu, na kwenda kukutana na mabaya yangu. Wema wanajiita wabaya, yesi wabaya tujiiteje? Fama adri, sijui, aruhi tasiru ila aljannati fauhaniha am tasiru ila nnari fawaziha, sijui roho yangu itakwenda peponi niweze kuipongeza au itakwenda motoni niweze kuipa pole. Walamma qasa qalbi wadaqat madhahibi ja'atu rija minni nahwa afuka sullama ta'adhamani dhambi. Allah akbar. Walamma qasa qalbi, nilipoona moyo wangu umekuwa mgumu, wadhaqat madhahibi, na maendeo yangu yamekuwa finyu, ja'atu rija minni nahwa afuka sulama, Mola wangu nimefanya ngazi yangu pekee kwako ni matumaini. Yani ana maana Imamu Shafi kwamba kwa kuwa Mungu amesema la taknatu, hebu tuzimalizieni ndugu zangu hizi aya. La taknatu, msikate tamaa na rehema za Mungu. Hiyo ndio imebakia ni ngazi na tumaini langu kwako wewe Mola wangu. Tumeelewana ndugu zangu? Wema wanasema hivyo. Si lazima kwamba utazaliwa mwema. Unaweza kuwa labda umeishi, umetenda mabaya, umetenda maasi, ukiamua, yani Mwenyezi Mungu akikujalia, unatakiwa upitishe azimio kwenda katika ile njia, njia ya Allah. Tumeelewana ndugu zangu? Si wote, kuna wengine salafu na salihina walianzia kwenye mabaya, kama ambavyo alivyokuwa Malik bin Dinar. Huyu mtu alikuwa mlevi, baadaye akaachana na ulevi akarudi katika njia ya Mungu, mpaka ikawa wanapotaja salafu na salihin, Malik bin Dinari na yeye yumo. Lakini kisa chake kilikuwaje? Walimuuliza, bwana wewe tunakujua ulikuwa umekuwa kuwaje hivi? Hebu angalia yeye namna jinsi ambavyo kisa chake cha kuzinduka. Ndugu zangu, tuko pamoja? Mabwana, tuko pamoja? Isiwe tena kama ile shehe mmoja alikuwa anatoa mawaidha, bwana mmoja akawa analia sana. Sheikh akasema alhamdulillah, huyu bwana bila shaka mawaidha akaelewa. Alipomwambia vipi, inshallah hongera, akasema shehe, unajua kinachoniliza mimi, yani zile ndevu zako ulivyokuwa unazungumza nikakumbuka kuna mbuzi wangu alikufa. Yani kabla ya kufa alipiga kelele hivyo hivyo. Yani wewe ukizungumza tu unakuwa maskini beberu wangu. Inna lillahi. Tumeelewana? Tuko pamoja? Huyu Malik bin Dinar alikuwa ni mtu mlevi, lakini katika kisa chake cha kutubu kwa Mungu na mpaka akaingia katika orodha ya salafu na salihina, kisa chake kilikuwaje? Naomba tusikilize vizuri. Allahu Akbar. Anasema hivi, nililala nikiwa nimelewa, nikaota kiama kimesimama na moto unawaka kila mahala, na nikawa ninakimbia, na nyuma kulikuwa kuna joka kubwa sana limepanua mdomo linataka kuniangamiza. Nilipokwenda kule mbele nilimkuta mtu mmoja, mtu mzima, nikaomba msaada, nikamwambia ya Sheikh, inqidhni an hadhihi alhayya, Ewe mzee wangu nisaidie dhidi ya hili joka. Yule mzee akasema, inni dhaifu wa innaha qawiya, mimi ni mnyonge na hili joka lina nguvu. Nilipokwenda mbele niliona pazia, ile pazia ikasikika sauti. Ndugu zangu, naomba yani nawaelezea kisa cha mtu aliyekuwa mlevi na namna gani alivyotoka kwenye ulevi na namna gani alivyokwenda kuishika ile njia na mpaka akapata heshima ya kuhesabika katika salafu na salihi. Yani usikate tamaa kama uko kwenye maovu, pitisha azimio uende katika ile njia ya Rabbu wako, na Rabbu wako inshallah atakusimamia. Inshallah, semeni inshallah, inshallah biidhnillah. Basi nikasikia sauti inasema, irfa'u sutur inna lahu fina wadia, nyanyueni pazia. Malik anasema huyo mtu ana amana yake kwetu, na amana hiyo, yule bwana alikuwa amefiwa na mtoto wake mdogo, ndio amana yenyewe. Iliponyanyuliwa ile pazia hivi pap, si akamuona mwanawe. Alipomuona mwanawe anaota kwenye ndoto, akamuuliza, ya bunayya ay hadha almakan, mwanangu hapa ni wapi? Mtoto akamwambia, ya abati inna hadhihi aljanna, hapa ni janna baba yangu. Ehe, uko nyuma huko nimekuta nilikuwa nafukuzwa na joka karibu lini mali zilie mbali, ni vipi? Mtoto anamwambia baba yake kwenye ndoto, ya abati hadha amaluka sayyi kadat an tuhlikuk, baba hayo ni madhambi yako yalikuwa yako karibu ya kuangamize. Akasema, ya bunayya wama hadha sheikh, na vipi yule mzee ambaye niliyomuomba msaada? Akasema, ya abati hadha amaluka salih dhaaftaha hatta mastata'at an yunqidhuk, hayo huyo mzee ndiyo mema yako, yani mema yako umeyafanya ni machache kuliko mabaya yako. Akamwambia, baba yangu, huoni ulipomuomba akusaidia alisema yeye ni dhaifu na joka ni kubwa. Lile joka ndiyo mabaya yako, umeyafanya mengi mpaka yalikuwa yako karibu ya kuangamize. Na huyo mzee dhaifu ndiyo mema yako, umeyafanya machache. Eti ndugu zangu, mnataka ni ndugu zangu wapendwa, Waislamu wenzangu, hivi tunataka Mungu atupe nini? Watatajalla rahmatullah fi mujazat alibad alhasanatu bi'ashri amthaliha wa sayyi'atin bisayyi. Unataka nini kuliko ofa hiyo? Yaani inaonekana wazi rehema ya Mwenyezi Mungu katika mfumo wa malipo anavyowalipa waja. Yaani jema moja unaandikiwa 10, kosa moja unaandikiwa dhambi moja. Eti ndugu zangu, 10 kutoa moja inabaki ngapi? Kweli ufike siku ya Kiyama, Ibn Abbas anasema halaka man ghalabat ahaduhu asharatu. Kweli uende ukafike mbele ya Mungu siku ya Kiyama, yale aliyokuandikia Mungu moja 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 moja, yale yani madhambi yamekuwa ni mengi kuliko yale ulioandikiwa 10 10 10 10 10. Halaka. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma anasema halaka man ghalabat ahaduhu asharatuhu, ameangamia mtu ambaye moja moja zake zimekuwa nyingi kuliko kumi kumi zake. Ndugu zangu, Malik bin Dinari akamwambia yule mwanawe, mnafanya nini hapa peponi?
Akasema, baba, tunasoma Qur'ani. Je, unaweza kunisomea Qur'ani? Akasema naam. Mtoto akasoma aya, akasoma hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala minal haqq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Akaamka, akazinduka. Aya hiyo aliyosoma yule mtoto wake Maliki kule, ina maana alam yani lilladhina amanu, je, haujafika tu muda wa watu waliomwamini Mwenyezi Mungu, antasha qulubuhum lidhikrillah, ziweze kunyenyekea nyoyo zao kwa kumkumbuka Allah, wama nazala min alhaq, na katika yale yaliyoteremka katika haki, yani Qur'an, na wala wasiwe kama wale waliopewa kitabu kabla yao, watu wa Nabii Isa ambao waliopewa Injili. Kwa kuondoka Nabii Isa muda mrefu, baadhi yao ikawa nyoyo zao zimekuwa ngumu na wengi wakawa ni waovu. Anasema Malik, nikastuka, na tangu siku ile nilipitisha azimio, nikaichukia pombe kuliko maelezo, kiasi nilichukua hata zile glasi nilizozinywea nikaenda kuzivunja. Akaenda kwenye njia. Ngoja niwapeni miongoni mwa njia ya jinsi alivyokuwa anaipa mawaidha nafsi yake. Siku moja alikwenda kaburini. Alikwenda kaburini Malik bin Dinar kwenda kuipa mawaidha nafsi yake. Alipofika anasema mwenyewe, ataitu alqubura fanadaituha fa aina almu'azzam wa aina almuhtaqar wa aina almudillu bisultanihi wa aina almuzakka idha maftakhar fanuditu asma' sautan tafanu jami'an fama mukhbirun wa matu jami'an wa mata alkhabar faya sa'ilin an unasin madaw ama laka fima tara mu'tabar.
Wazee tuamshane, tuamshane tusilale. Tuamshane, mwamshe mwenzako kwa mahaba bana.
Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Usione tunazungumza hivyo, tunathamini uwepo wenu. Mmetoka mbali na mmeacha kila kitu, lazima tufikishiane ujumbe huu. Mnasemaje ndugu zangu, mko tayari? Haki ya Mungu, asbaha al-insan khalilun lishaitan, mwanadamu kawa ni kipenzi cha shetani. We uoni bwana kama pana mechi? Niambieni tu kweli, kuna mtu namwona analala pale uwanja wa Amani au pale, watu wanampenda shetani hivyo, ni hamumpendi Rahmani? Basi alikwenda kuipa mawaidha nafsi yake huyu bwana pale makaburini. Anasema ataitu alqubura fanadaituha fa aina almu'azzamu wa aina almuhtaqar wa aina almuhtaqar. Nilikwenda nikayanadia makaburi, yuko wapi mheshimiwa na yuko wapi mnyonge? Ukienda kaburini pale si wamelala wote kimya? Naam. Kuna yoyote anasema pale? Tajiri, maskini, mfalme, wote kimya. Wa aina almu'azzam wa aina almuhtaqar wa aina almudillu bisultani, na yuko wapi ambaye anajivuna kwa ufalme wake? Hata mwanadini, hata mfanye ibada, na yeye wote wamenyamaza pale kimya. Jamani, akaambiwa tafanu jami'an fama mukhbirun, wamekwisha wote, hakuna anayeweza kutoa habari. Wamatu jami'an wamata alkhabar, na wamekufa wote na habari yao imekwisha. Fayasa ile an unasi madha, ewe mwenye kuuliza juu ya watu ambao Waliokwisha pita. Amalaka fima tara mu'tabar, je, wewe hupati ibra? Eti ndugu zangu nawauliza, mliwahi kuona siku yoyote wale waliokwenda kabrini wanahamishwa kurudi magorofani? Naam. Fahal yuntakalu ahlu alqubur ila alqusur am ahlu alqusur yantakiluna ila alqubur? Je, mliwahi kuona watu wa kaburini wanapelekwa maghorofani au watu wa maghorofani ndio wanapelekwa kaburini? Kwa hiyo kule ndio site. Kwa hiyo watu bora ni wale ambao wamejitengenezea maisha yao hapa duniani kwa maslahi ya maisha, na wametengeneza vitu vya kuondoka navyo kaburini. Vitu vya kuondoka navyo, yaani vitega uchumi na vitega thawabu. Vitega uchumi, vitega uchumi na vitega nini? Vile vya uchumi vinabaki huko duniani, vile vitega thawabu ndivyo wanavyokwenda navyo wapi? Akhera. Tena baba yangu, jitengenezee baba. Kwani wewe hichi kizazi unakionaje? Kizazi hichi cha kwetu wewe unakionaje? Qadim ma malakta wa anta hayu, yatangulize baba yangu unaoyamiliki mama yangu. Usifikiri kuna yoyote ambaye atakufanyia ukiondoka. Tengeneza amali zako kabisa. Kuna baba mmoja alikufa akaacha nyumba 6 na watoto wake ni 6. Katika watoto wale akatoka mmoja akasema, mnaonaje katika hizi nyumba moja tukiiuza thamani yake tumjengee marehemu baba yetu wakfu wa msikiti. Yule mdogo kwanza ndo akaanza kupinga. Ani brother, aweza kwambia mimi hela yangu hakuna. Kwani yeye dingi mwenyewe alikuwa hayaoni? Anasema hela yake kaka. Ile wewe uliopigania mpaka ukapata vidonda vya tumbo, hawako tayari ujengewe wakfu. Kuna mmoja yeye alikufa, mirathi yake ikagawiwa kwa watoto wake. Bwana mmoja mzee wetu pale Tabora, mzee Maharuki, anasema Amir Lulu, tuliwaendea wale watoto tukawaambia, si mmegawana mirathi ya marehemu baba yenu? Hebu fikiri, yani wanabembelezwa juu ya hela ulioiacha wewe. Mfanyieni ihsani marehemu baba yenu. Baba yenu alikuwa na uwezo lakini hakujaliwa kuhiji, na ihsani yenyewe fanyeni hivi, kila mmoja katika ile hela ambayo aliyoipata mtoe fungu kidogo kidogo kidogo, liunganishwe lile fungu, akahijiwe nani? Marehemu nani? Baba yetu. Yani wanabembelezwa yani. Hela uliacha wewe iko mikononi mwao, sasa wanabembelezwa. Kwani unadhani walikubali? Walikataa kistaili tu. Inshallah. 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 Qadim ma malakta wa anta hayyun, yatanguliza unaoyamiliki. Si unaona huu wakfu? Sali ya amiri wetu, amiri Alhamisi na amiri wetu wakati wanasema bwana aliyeiacha ni nani? Bwana Abdullahi aliacha, ameweka kitega thawabu chake. Sasa unafikiri kama ingekuwa hajatoa kabla hajafa, kingebaki miongoni mwa kizazi kikipiga hesabu ya hela kitakwenda kwenye mambo ya nani? Tena ukitoa toa kabla hujafa, anasema brother, unajua ani dingi alisema hivyo kwa sababu alikuwa kazidiwa homa. Yaani eneo hot cake bwana, unaitoaje fi sabilillah? Je, tuko tayari kusimama kwenye ile njia? Semeni inshallah. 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 Baada ya kusema hayo, tutasoma wasilatu Shafi. Kila mmoja apitishe nia ya jambo analoomba kwa Mungu. Inshallah. Kwa dakika chache kila mmoja apitishe. Mama zangu kwa mama zangu, kila mmoja apitishe nia. Wako walioharibikiwa na watoto. Yaani hivi wewe unadhani akiamgumii jambo hilo linaniuma ile kwamba mtoto maskini mpaka anaitwa panyarodi.
Leo Panya Road, kesho akiwa wenzetu waliokuwepo hapa kabla yetu na wale watu wa Firauni waliotenda mabaya walipoangamizwa, Mungu anasema kamtaraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim. Kamtaraku kam, waliacha vitu vingapi duniani? Min jannatin, waliacha mabustani, wa zuru'in, na mashamba, wa maqamin karim, na makazi yaliyo mazuri. Walipokwenda akhera, Mungu anasema fama bakat alaihim samau wal ardh, hazikuwalilia mbingu wala ardhi. Aliulizwa alimamu Ali kwamba hali samai wal ardhi tabkian, hivi mbingu na ardhi inaweza kumlilia mtu? Akasema kwamba mwanadamu aliye mwema huko mbinguni ana amali zake zimeandikwa, na hapa duniani anapotenda mwanadamu, hii ardhi inaandika. Hii ardhi unayoiona kama ni ardhi imekufa, hii ni ardhi hai. Hebu tusomeni pamoja idha zulzilatil ardhu. Tusomeni kwa pamoja mabwana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Hapo hapo hapo, yaumaidhin yaumaidhin yaumaidhin. Hii ardhi unaiona hii kama ni ardhi maiti, hii ni ardhi hai, ina rekodi kila mambo ambayo mwanadamu ambayo anayafanya. Siku moja Bwana Mtume aliposoma hii sura, alipofika kwenye hii neno kwamba yaumaidhin tuhadithu, siku hiyo ardhi itahadithia habari zake, akawauliza masahaba, atadruna ma akhbaruha, mnajua ni nini habari zake? Wakasema Mungu na mtume ndio anayejua. Wakasema antatahaddatha bikulli ma amila al-insanu ala dhahriha, taqulu amila kadha fi yaumin kadha wa kadha. Yani ardhi inatoa data. Hata wewe umekuja hapa, si tuko Kianga hapa, ardhi itakutolea ushahidi siku ya Kiyama kwamba ulikuja Kianga kwa sababu ya kutaka radhi za Allah. Mungu atupe radhi zake. Watu wa Firauni hawakuwa wanajema lolote ardhini ambalo la kuliliwa. Yani mwanadamu akifa hata ardhi inasikitika kwa sababu alikuwa ni mwema katika ardhi. Na kule mbinguni mahala zinapoandikwa amali zake, siku hiyo akifa, samba idha mata al-insanu inqata. Wale malaika waliokuwa wanaandika amali zake siku hiyo wanakata, wanauliza huyu vipi leo, mbona haijaja? Abasema innahu mat. Malaika wale wanaoandika mema yake wanasikitika. Ndiyo maana ya mbingu kulia. Hawa watu wa Firauni inaambiwa fama bakat alaihim samau wal ardhi, haikuwalilia mbingu wala ardhi. Hawakuwa wana mema yoyote ardhini ambayo kwa kufa kwao wao yawe yamekosekana. Na kule mbinguni hawakuwa wana mema ambayo yaliyokuwa yanaandikwa. Kwa hivyo walipokufa, fama bakat alaihim samau wal ardhi, haikuwalilia mbingu wala ardhi. Ndugu zangu wapendwa, Alhabib Said Ali Badawi wa Lamu, Mungu ambariki mzee yule, alisema laqad nudina nahwa arrahilu Waqad istawa al-isra'u wal-ibta'u bal laqad faza al-musri'una fi waqtin kathrat fiha fitnatun wa bala'u. Tumekwisha itwa kuyaelekea mauti. Waqad istawa al-isra'u wal-ibta'u, ni sawasawa baina ya wale waliokwenda haraka na wale wanaosubiria kuondoka. Shekhe yule mzee yule Al-Habib Said Ali Badawi Jamalul Lail akasema bal laqad faza al-musri'una. Kama mtu anaweza kufaulu kwenda akhera akiwa ana vigezo vyote vya kupata radhi za Mola wake, hakika wamefaulu hao. Nauliza, je, sisi tumeshaondoka hapa duniani? Je, tumekwisha maliza kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Na ukitaka kulijua ndugu yangu jambo hilo, ile wala tamutunna illa wa antum muslimun, ukitaka kulijua jambo hilo kama ni gumu, kwa mfano mara ngapi wewe, hebu leta tu kwenye kumbukumbu zako, ni wangapi umewahi kuwashuhudia wakiwa wanaitamka shahada live kabla ya kuondoka duniani? Si mmeshuhudia watu wengi wanakufa? Hebu niambie, ni wangapi unaowakumbuka katika rekodi yako kwamba alhamdulillah nilikuwa nimehudhuria katika siku fulani anaondoka, alhamdulillah aliitamka shahada isiyokuwa na chenga, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na anaondoka kuelekea akhira. Ukilitaka kulijua mabwana jambo hilo kwamba ni jambo gumu, angalia watu watukufu. Karimun ibn Karim ibn Karim, Nabiyun ibn Nabii, Yusuf alayhi salatu wassalam, bwana ambaye Allah amemwita kwamba innahu min ibadina almukhlasin, hakika yeye ni katika waja wetu waliotakaswa. Yeye ni katika waja wetu walio anasemaje? Rabbi qad ataitani min almulk wa 'allamtani min ta'wil alahadith fatir as-samawati wal ardi anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Karim ibn Karim, Nabiyun ibn Nabii, bado anaomba Allah tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Itakuwa mimi na wewe. Mja aliyetakaswa anamwambia Rabu wake, Mola wangu umenipa katika ufalme, umenifundisha maana ya ndoto. Ewe muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiwe mlinzi wangu katika dunia na katika akhira. Tawafani muslima, Mola wangu nakuomba unifishe nikiwa Muislamu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.